Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya 28. Tunaendelea mbele mtazamaji, burudani inaendelea. Sasa katika nyumba ya yule Muhaya, mama huyo ambaye basi wote tunajua ni mama yake na binti Shankai. Mama alisikia simu inaita, halafu tena kengele ya mlangoni, anaitwa Mrs. Dong. Akaenda sasa akapata mtu mmoja amevaa suti, yuko serious kweli kweli.
这位高贵的先生，
Akasema, ndugu mgeni rasmi, ni nani unayemtafuta hapa?
先生在吗？
Je, Mr. Dong yuko nyumbani hapo?
他不在家，他
Baada ya kuuliza kama amemkuta, akasema mume wangu mimi anafanya kazi we mpaka overtime jamani.
懂。那你是
Yaani hajarudi nyumbani mpaka sasa.
我是你先生公司。
Mimi natokea katika idara ya mauzo katika kampuni yetu. We ndio manager? Wow.
你真是
Jamani, we ni bosi mzuri eti.
爱护，
Yaani jamani, wewe unakuja mpaka kumtembelea na mfanyikazi wako nyumbani jamani, kujua tu kama yuko salama.
感谢。
Kwa kweli nakushukuru sana babangu. Hebu ingia hata ndani upate kachai basi.
来，请进哈。
Kakaribishwa pale mzee wa watu. Lakini sasa mzee miguu ni mizito. Kila akipiga hesabu aenda, akauliza hebu tusamani mama
什么事的话，
Nisingekuja hapa kama lisingekuwa jambo muhimu.
你就进，
Ni kweli jamani, ni kweli kabisa.
把你
Na sisi wote tuko kwa ajili ya kuwatumikieni nyinyi.
回来
Nashukuru sana kwa ajili mmempa nafasi mume wangu jamani.
见他。
Ai, kwa kweli nashukuru sana hata kwa kumwangalia huko kazini.
哎，
Atakumbuka utu wako eti.
其实就有一件事情，
Lakini kuna jambo moja shemeji.
你先生偷了
Mume wako ametuibia gari pale kwenye kampuni. Wewe, ameiba gari. Wewe, hebu acha kunitania afu wewe nyinyi mna utani. Haiwezekani wewe mume wangu hajui hata kuendesha gari.
老太太在市场保管
Hapana sijakosea. Wewe si ndo mke wake? Yaani nakwambia ukweli kwamba yeye ndo mtu anaishikaga funguo za magari yote na tumeweza kumuona live katika
下他。
不会的啦，
CCTV. Ha, wewe, haiwezekani.
一辈子没长
Mume wangu mimi ni mtu mzuri, hajawahi kuiba chochote hata kalamu.
是啊，
Ha, kwa nini unatuona sisi ni familia ya vipi?
因为他
Kwa nini mnatupa kesi nyie? Hafu unawezaje kupata yani kabisa kifua kama hicho eti unasema vitu kama hivyo? Ah, wewe, hebu usiseme maneno kama hayo bwana, unamsingizia mume wangu bwana. Mrs. Dong, tafadhali naomba useme mume wako mahali alipo, au basi ikiwezekana mwambie arudishe hilo gari haraka kabla hatujamripoti kwa askari. Kwa heri. Sasa mpare sana anajitafutia shida.
爸爸才不会这种事。
Alivyo mfupi namna ile. Ataweza kufikia gia? Hapana. Ataweza kukanyaga mafuta huku na huku? Mama akasikia tena simu inaita. Sasa hii simu imekuwa ikiita mara nyingi, lakini hajajua ni nani.
喂，
Halo?
你现在在哪里？
Mume wangu ni wewe?
到华纳威秀碰妹
Ha? Tukutane kwenye kijiji cha makumbusho.
妈，我有事情要问你。
Mume wangu nina kitu nataka nikuulize. Mume wangu. Simu imeshakatwa.
回事啊？
Sasa akapewa tu ujumbe kwa ufupi. Tukutane. Sasa huko ni Batani. Ni kweli bwana. Ameiba gari. Sasa anapiga nalo misele mtaani. Bana, kumbe kweli bwana rafiki yangu. Sasa mke wake akachomoka haraka haraka. Hebu muone anavyotoa macho. Hapo sasa anamtafuta mke wake kwa sababu wana appointment. Mwamba akafika mahali fulani. Sasa anarudi nyuma nyuma taratibu.
哎，妈妈，
Alafu mke wake anamuitaga mama. Mama, ni mimi, ingia haraka kwenye gari.
我这里不能临时停车啊！
Hapa siwezi kupaki, hamna parking wewe, ingia haraka. Sasa mke wake mpaka anamshangaa.
快点上车，
Fanya haraka nakwambia, ingia.
快点！
Gari mpya. Ha, we pare. Anacheka unakwambia.
这车拉风吧，
Hebu niambie mke wangu, sio ndo maisha yenyewe sasa.
系安全带，
Haya, weka mkanda, weka mkanda.
我带。
Haya, sasa ngoja tukatembee kidogo. Unaambiwa mpare gari ni mpya inang'aa. Akaenda misele. Ameenda kabisa kuweka mafuta sheli nini.
哎呀，
Haya, anataka kumuonesha mke wake kwamba naye anajua kuendesha. Hebu niambie mke wangu, vipi umeshindaje?
坐 上
Unajionaje na hali? Hatujasafiri muda mrefu mimi na wewe.
就 有一种
Unajua hali kama hii basi mimi na wewe inatufanya tujisikie vizuri sana.
吧
Hai, niambie mke wangu, niambie mama.
过瘾吗？
Hebu niambie. Vipi leo tumetoka eh? Sasa mke wake muda wote tangu atoke mke wake haongei chochote.
爸爸
Akaanza, haya, mume wangu we, umelipata wapi hili gari?
开车哪里？
妈妈，
Mama,
我记得
unakumbuka ile proposal ile niliyokuambia?
说过
Nilikuahidi kwamba lazima nitakuchukua, nitakupeleka mahali pazuri ambapo utajiachia kidogo, tuta cruise kidogo na gari.
的动态，让你跟着我吃
Unajua mimi na wewe mke wangu tumepitia maisha magumu sana. Sijawahi kukupa muda kama huu, hatujawahi kupata muda wa kujiachia.
光，
Angalau hata siku moja kidogo tusahau matatizo yetu.
我一定要让你享受一下，
Unajua kusafiri usiku kama saa hizi, nikichukua gari pale ofisini, tukienda zetu kuspin, anasema kuspin.
带你多
Wengine wanaita kucruise. Anamaanisha kwamba labda kwa sababu ameichukua usiku mabosi hawapo na nini, yeye anaamini hajaona.
好歹
Kwa sasa anaenda kupiga misele, anaita kuspin. Anasema nilikuahidi mke wangu. Najua mimi na wewe tumetamani kitu kama hichi kwa miaka mingi sana. Hasa ni miaka mingi tumeishi pamoja, miaka mingi imepita na leo nimeamua kufanya kile ambacho tuliahidiana ili nikitimize. Mke wangu, happy birthday. Mwanamama alikaa kimya. Sasa anapatwa na uchungu mume wake, licha ya kwamba anajua msala utakuja, lakini ameamua kumfanyia kitu special. Wanafika mahala fulani, sijui kuna taa pale, gari ikawa imesimama pale. Mama akaanza kulia taratibu, akaanza kulia. Anajisikia uchungu mwingi sana. Ni ukweli sio gari lao, lakini pia alichotaka yeye kufanya ni kumfurahisha tu mke wake. Kwambia papa, wanaitanaga mama papa. Haya, kumwambia asante. Haya, basi baada ya kuona kile alichofanya mume wake, alichukua mkono wake akaukumbatia. Na huyu mama anaheshimiana na huyu baba. Kama ni maigizo kweli wanaigiza vizuri sana, lakini pia wanaheshimiana sana. Kuna maeneo unaweza kuona kabisa hawashikani. Huwa nikiwa hapa na tafsiri huwa nasoma vitu vingi na najifunza vitu vingi sana. Sasa angalia, yani wako hapo ni wapenzi na nini, wamejiachia tu sehemu fulani, kuna hewa safi na nini, kwenye kijiji cha makumbusho hicho, mahali fulani pakula bata. Kampeleka mke wake katika siku ya birthday yake. Imagine kumbukumbu atakayobaki nayo katika siku ya birthday yake, anampeleka mke wake katika sehemu kama ile na gari la kuiba.
建议爸爸，
Ili mradi tu asije akawa alimwahidi kitu kizuri ambacho hajafanya.
你很努力，
Kwambia unajua ni ukweli mume wangu umezungumza kitu kizuri sana.
不要跟
Ni pointi nzuri sana ile. Kweli mimi na wewe tumepitia mambo mengi sana.
来讲。
Lakini pia mimi na wewe tumetamani angalau hata siku moja basi tuweze kuishi yani kwa kufurahia. Basi akamkamata mke wake na mke wake, yani wanakumbatiana kwa hali ya huzuni sana, lakini kwa hisia kali sana. Anasema natamani ningeweza kukufanya ukawa na furaha siku zote mke wangu. Basi mke wake alimuelewa. Alimuelewa. Unajua kuna wakati watu wanaopendana wanakuwa wanaelewana kwenye kiwango ambacho yani hata kama ikiletwa kesi kuhusiana na mume wako tayari unakuwa umemuelewa. Yani hata kama wale wajamaliza kushtaki, wewe unajua mume wangu najua anachomaanisha. Kwa hiyo tumeweza kuona kitu cha kipekee sana katika episode hii bila shaka. Sasa tuhamie upande huu mtazamaji. Tayari mida imekwenda kwelikweli, lakini kijana mpaka saa hizi bado yuko nje. Alikuwa na mambo mengi sana anayoyawaza. Huyu ni Huizi Lei. Lei amekuwa hapo kwa muda mrefu kwelikweli. Nafikiri alikuwa anamsubiria Shankai. Lakini akashangaa inakuja gari kali sana, gari mpya. Inafika gari pale na yeye alikuwa anasubiria Shankai afike ili kusudi waweze kupiga story. Sasa anaona familia yake ndio inakuja.
我们家巷子那么小，小心撞到，我们怎么赔了？
Haya, mume wangu nashukuru. Ingawa ni ukweli kwamba hii gari ni ya watu, kuwa makini, sijui kwa ikwaruza tutaweza kulipa.
会了，回去的，
Mwambie wala usijali kuhusiana na hilo mke wangu. Lakini imebidi nikulete mpaka nyumbani.
画下完美的句点。
Na kwa kweli usiku wetu wa leo umekuwa usiku mzuri sana.
嗯，
谢谢。
Natumai utabaki katika kumbukumbu zetu, si ndio? Basi wakabusiana pale. Unaona mabusu yao wanabusiana mikononi na nini. Yaani kuna heshima sana kati yao. Si kama wazungu. Mzungu unaweza ukaona mke wako kule anapigwa nani pale. Mpaka basi wanapelekana bafuni huko, eti ni kazi hiyo. Wewe. Nimeona video moja ya msanii mmoja wa Marekani anaitwa Usher Raymond. Jamaa sijui alikuwa anataka kumkisi nani kwenye show yake. Mama watu amerudi nyumbani amekuta talaka zake pale.
卖得更好，
Sasa angalia, jamaa ile mpada amefika tu, askari hawa hapo.
然后现
Jamani, mimi nilimchukua tu mke wangu nikawa nimempeleka tu kidogo, nilikuwa naangalia pia hii gari inafanyaje kazi.
去了。
Wewe katika hali hii kweli tunafanyaje masoko bila kujua bidhaa inafanyaje kazi? Sasa anapigwa pingu leo. Wakaangalia gari kama iko sawa na yule manager yuko pale. Kaambia mzee, itabidi ufuatane na sisi katika kituo cha kati.
能好的，
Lakini kwa kweli gari kwa jinsi nilivyoifanyia uchunguzi, ni gari inafanya kazi vizuri.
这么严，
Asa inaisifia pale, lakini manager aelewi.
求你原谅我。
Jamani, mwacheni mume wangu, mnampeleka wapi? Mbona hajaiba?
不要乱讲话了。
Hebu angalia unachosema mke wangu, wewe unasikiliza hawa wanachozungumza. Kumbe mmemwambia mke wangu mimi nimeiba. Nimeiba kitu gani? Gari si hapa, nimeiba wapi?
车子是公司的，
Lakini wewe unajua kabisa Mr. Dong, hii ni gari ya kampuni.
公司没有。
Sasa unaichukuaje gari ya kampuni unakwenda nayo? Sisi hatujaidhinisha wewe kwenda kufanya test ya gari. Mr. Policeman, I say mtanisamehe sana, mchukueni jamaa twendeni naye.
不要吧？哎，
We, unanichukua unanipeleka wapi? Binti maskini naye ndo anarudi nyumbani. Anakuta pale baba yake wanagombana na maaskari pale, mama yake naye. Kwa maisha yake inakuwa kama ni maisha ya misukosuko tu. Basi pale maugomvi yakawa ni mengi sana. Sasa baba amefanya nini? Jamani, kwa nini mnamkamata? Binti aelewe. Ah, baba, sasa baba yako amepatwa na matatizo, wanamwambia ameiba eti gari.
是你爸爸
Shankai mwanangu, wewe si unaniamini? Mimi baba yako kweli naweza nikaiba gari?
你们说我爸偷车，
Kwa nini mnamtukana baba yangu, mnamwambia ameiba gari? Gari si hii hapa.
偷 了公司的车，
Ameiba gari hii. Hii gari ameiba kwenye kampuni. Tumempata kwenye kamera zetu.
误会。
Lakini jamani, haiwezekani. Basi Lei hakuwa mbali. Akawa ametokezea pale.
伯父，这就是我给你订的那台车吗？
Uncle, hivi si ndo ile gari ambayo nimeweka order mniletee?
花泽少
Ni lini uliweka order hii gari?
是 你订的车，
Manager akasema kwamba wewe ndo uliweka order hii gari.
老董，
Lei akasema ndio.
这我是。
Akaulizwa, ni kweli Mr. Dong huyu aliweka order ya hii gari?
用车。
Niliitaka hii gari ije haraka sana usiku huu, nataka kuitumia. Na nikamwambia kwamba anko aitoe ili aiendeshe kidogo. Sasa unaona Lei katetea pale, hawa sio watoto wa mafogo. Wakati wowote anaweza akaamua akailipia na maisha yakaendelea. Basi mzee akawa ameachiliwa, kapona kwenye tundu la sindano hivi. Ah, we mpare wewe. Leo ungeenda ungekula ugali leo kwenye ndoo leo na maharagwe. Basi ndio hivyo, twende kwenye break fupi, alafu tutarudi kwa recap fupi na kisha tutaendelea mbele. Wakati huu nitakutangazia matangazo muhimu. Mtazamaji, kama unahitaji kutangaza bidhaa yako, unaweza kuwasiliana nasi na tukakutangazia bidhaa yako hapa. Baada ya muda basi walichomoka hapo wakatembea tembea kidogo, kupiga piga mbio pale na waliweza kuzungumza mambo kadhaa kadhaa.
我没有变。
Binti kusema ukweli, yale ambayo yalikuwa yametokea kwenye familia yake kwa usiku ule yalimuumiza sana moyo. Kila anapotafakari familia yake inapitia mambo mengi ya misukosuko ya hapa na pale, alijisikia vibaya sana, uchungu ulimkamata. Na kijana alikuwa pale akishuhudia jinsi ambavyo binti anajisikia uchungu na huzuni. Na kusema ukweli ni kutokana na hali ya maisha. Na unaona Lei anaweza kusafiri, akiondoka kabla hajaonana na washikaji zake atakuja kwanza kumuona binti. Anajisemea tu binti pale akiwa anamwambia Lei, mbona ujue kweli mimi yani ninatoka kwenye familia ambayo ina misukosuko mingi sana.
松菜，
Mwambia sikiliza Shankai, naomba usifikirie mambo mengi katika akili yako. Usifikirie mambo mengi, umenisikia? Kama Dao Mingxi hataweza kurudisha tena au kurejesha kumbukumbu zake. Unanisikia? Lakini kama hataweza kurejesha kumbukumbu zake, si kusema kwamba basi eti dunia hii haitobadilika. Naomba utafakari hicho ninachokuambia. Binti akiwa anasikiliza yale maneno, sijui utamhamisha vipi katika kile ambacho yeye anakiamini, sababu tayari ana mtu anayempenda zaidi. Kijana akamwambia hivyo ndivyo dunia ilivyo.
天升起，
Hata kama basi yule hatobadilika, jua bado litachomoza asubuhi, jioni bado mbalamwezi itachomoza, bado kutakuwa na nyota, na wewe bado utaendelea kufanya kazi kama kawaida, utaendelea kufanya maisha yako.
一样为生活而努力，10个钟
Mimi bado nitaendelea kulala masaa 12 kama kawaida yangu. Yani si kusema eti kwamba eti mambo sasa yatabaki kama yamegandishwa. Yani dunia itaendelea. Basi binti akamwambia, na kweli ulichozungumza ni ukweli, si kusema eti kwamba kuna chochote kitakachobadilika. Mimi kusema ukweli nimeshaelewa kwamba Dao Mingxi ameamua kuniacha. Binti alikiri, anasema mimi najua mchizi ameamua kuniacha. Lakini jamaa akamwambia wala usijali, yeye amechagua kukusahau.
忘了，他会不会想起？
Na labda pengine katika hatua yake ya kuchagua kukusahau anaweza pia akakukumbuka. Alimfanya akumbuke kitu fulani ambacho ni kitu fulani kitakachomfanya awe comfortable.
Lakini wakati huo unaweza kuona mtazamaji, binti alitulia. Mara nyingi anapokuwa na Lei huwa anatulia sana, anamsikiliza. Akaanza kumpa faraja, akamwambia sikiliza nikwambie, leo hayo yamejitokeza, kesho kuna mengine. Kwa hiyo ni vizuri uangalie kesho yako. Mimi kusema ukweli nafurahi sana kwa wewe kurejea. Binti kashaanza kumlalialia tena huyu binti huyu. Huyu binti huyu. Na aka kajamaa nako aka, eti kameenda kametoa ofa ya gari pale. Hii maana yake ni kwamba ile gari kailipia. Haya, basi tuseme tu ukweli, sijui kama ni vya bure vile. Ngoja tutaona mbele kutakuwaje. Sasa katika mjengo ambapo basi kijana amepangisha, maisha bado yanaendelea vile vile. Lakini mpaka anaamka mida mida kama hii, alishangaa kumuona kwamba Yesa hajarudi. Maana yake nini? Ameanza kupata shaka kidogo, au binti ndo kasepa. Binti hakumuaga. Pale katika kitambaa pale kimebandikwa kikaratasi fulani cha picha ambacho binti alijichora yeye mwenyewe. Na pale pia kulikuwa na ujumbe ambao ameandikwa kwa maneno machache tu, take care. Unajua mtu akikwambia hivyo basi mtazamaji, maana yake hiyo ndio kama vile hisani yake, anakutakia wewe kila laheri. Hakuambii mambo mengi kukuumiza, lakini amekutakia tu all the best. Tunamuona binti panakucha mapema ile asubuhi, ana ambaa ambaa zake.
会指引人方向吗？
Sasa anakumbuka vitu vingi ambapo kijana alikuwa akimwambia. Yeye alisema hii nyota inaashiria mambo mema. Sema yeye uko sawa kabisa. Ni nyota ambayo inaashiria mambo mazuri. Na kila akifikiria vitu kumuhusu kijana, akajikuta anajisikia hisia nzuri sana mpaka anatabasamu. Barabarani kule aliko, ni kama kila anapopiga hatua ya kwenda mbele zaidi, anajisikia uchungu mwingi sana. Kidogo anatokea mtu pale kando yake. Ni nani huyu? Haya, hatimaye sasa tunaona hapa ni airport. Safari za ndege kwenye maskrini kule unaweza kuona ikiwa unaelekea sijui wapi safari yako, unaangalia pale ndege inaondoka saa ngapi, nitaondoka na ndege gani. Unaweza kuangalia kwenye skrini kubwa kule juu. Sasa angalia, kijana Dao Mingzhi alishahisi kwamba kuna uwezekano kabisa binti huyu atakuwa ameamua kwamba aondoke zake. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichofanya, alianza kuzunguka katika maeneo ambayo ni ya kukata zile tiketi za ndege, maeneo yale, akiwa anahisi tu kwamba kuna uwezekano binti anaambaamba zake. Lakini pale aliposimama pale mbele yake yupo binti yule, binti ambaye wote tunamjua kwamba anaitwa Shang. Hey, Dao Mingzhi,
叶莎呢？
我不知道啊，我等好久都没有看到他。
nimesubiri hapa muda mrefu sana lakini hajaja. Ha? Kwamba imekuwaje wewe uko hapa?
走呢？
Amesema kwamba anaondoka.
他要去环游世界。
Hapana, yeye amesema kwamba anataka kusafiri kila sehemu ya dunia, anataka kujionea dunia.
你到底跟他说些什么？
Kwani wewe ulimwambia nini mpaka ameamua hivyo?
为什么要逼他走啊？
Na kuuliza ulimwambia nini au umemlazimisha kuondoka?
是啊。
Kwa nini wewe unajiona sana wewe? Kwa nini unajiona wewe yani ni selfish sana wewe? Kwa nini unakuwa mbinafsi namna hiyo? Nakwambia sintawahi kukusamehe maisha yangu yote. Kamzabua kwanza kofi ili kumbukumbu zirudi vizuri. Zabua. Aisee, ungempiga jengine. Kijana akaanza kwanza kuota, huyu dada vipi? Nipiga kofi kabisa. Binti amekasirika kulikweli. Familia yake inamzingua, mpenzi naye amzingue. Mbevyo wewe unatumia akili zako au ni matope? Sasa kijana amezoaga kususa, akafanya vitendo vyake vile vile tulivyovizoea, akasepa zake.
没事。
We Dao Mingzhi. Binti alitarajia labda pengine wataongea lugha moja, mambo yatakaa vizuri, lakini kijana anaondoka design hiyo, akiwa basi anamwacha binti pale airport peke yake, na alielekea mahali fulani. Hii ni sehemu ambayo pia walishawahi kuja yeye na washikaji zake. Ni kaeneo ambako mara nyingine wakiwa na mambo mengi wanakuja katika mitaa hii. Sasa ajui ni wapi ambapo yule bibie ni wapi alipojificha. Kama basi hajaenda airport yuko wapi? Tunaweza kuona basi bibie Shankai alimsubiria airport, lakini binti hakuja airport. Sasa maana yake nini? Kutokana na hali ya hasira, kupanic na nini, alianza kuharibu haribu vitu ambavyo walivipanga vizuri, maisha yao jinsi ambavyo yalikuwa yameanza tayari, walishaanza maisha fulani ya kigeto geto, na anatafuta kila njia ili kusudi aweze kuwa sawa. Kimbia kimbia huku na kule, anajaribu kujifariji. Kuna vitu fulani fulani ambavyo basi vinamfanya akumbuke jinsi ambavyo waliweza kuwa pamoja kwa ukaribu sana, jinsi ambavyo walikuwa wanachukua yale maganda yale, sio niseme yale Ni maganda au kitu gani? Lile kama dubwasha lile la nini? Inaitwa madafu yale. Madafu yale yanakatwa fulani hivi kama kasura kama mtu, macho, pua, mdomo nini. Alafu kwa katikati ile walikuwa wanazoea kuweka kitu kama mshumaa. Basi usiku wanaweka vinawaka nini. Amefundishwa vitu vingi sana na yule binti. Sasa binti anaondoka kimieusho mieusho tu. Si unaona kuna macho, umeona mdomo. Kwa hiyo hii ilikuwa ndio style yao. Basi tu katika kuhakikisha kwamba vitu vinakaa vizuri na nini, basi walikuwa wana enjoy lifestyle yao. Na binti alikuwa ni binti ambaye ani hana mambo mengi kabisa. Ni binti ambaye alikuwa ni mtulivu sana. Sidhani kama tunaweza tukamfananisha kivyo vyote vile na Shankai. Lakini basi wewe mtazamaji ndio unaijua yani ni upi bora kuliko wengine wote katika eneo ambalo wewe basi umeamua kuchagua yule umpendaye kama yule character ambaye unasema huyu mimi ndio mtu ninayempenda zaidi kumuona katika sinema hii, au ananifanya mimi nifuatilie zaidi sinema hii. Kwa haraka haraka mtazamaji unaweza kuona ni kitu cha namna hiyo. Basi kwa haraka haraka mtazamaji, nikupe ujumbe kutoka studio kuhusiana na ile filamu ambayo inaitwa City Hunter. Ikiwa basi unapenda kufuatilia sinema nzuri na kali sana za Kikorea, za Kichina, hii ni moja kati ya sinema kali sana. Zamani zile paliwahi kutokea sinema moja inaitwa City Hunter, lakini ile sinema ilikuwa ni sinema ya zamani, ya kitambo, ya muda mrefu.
也许他
Ni sinema ambayo naweza kusema ukweli ni kwamba watu waliipenda sana, lakini sasa imetoka version nyingine.
那就抓。
Ni version ambayo ina upekee wa aina yake na ni version mpya kabisa ya City Hunter na imerekodiwa kisasa kwelikweli, na sisi tumekuwekea kwa maneno ya Kiswahili. Kwa hiyo kama ukiipata kwetu huna haja ya kupata shida kwa jambo lolote lile. Kila kitu kiko on point kabisa. Unaichukua, unaanza kuenjoy kuitazama na mambo mengine yote yanaendelea. Basi hapo ndipo tunakuwa tumeikamilisha episode hii ya 28 mtazamaji. Asante sana kwa time yako, bila shaka tumeweza kuenjoy. Ni mambo mengi ambayo hakika tumeweza kuyashuhudia katika episode hizi na hasa katika chapter hii, wakati ambapo binti ametokomea zake, na tunaona hata na yeye pia huko alikoenda alikuwa anakutana na wakati mgumu sana kila anapokumbuka kwamba nyuma amemwacha kijana ambaye ametokea kumpenda sana. Itakuwaje sasa mahusiano yao vipi? Ndio kusema mahusiano yao yameishia pale, na ni kweli kwamba basi ameamua kusarenda, kuacha penzi lile aendelee nalo rafiki yake wa karibu ambaye sasa hivi tunajua kuwa ni Shankai. Kuna mengi ambayo tumeweza kuyashuhudia hakika, lakini Semeni ameanza kupata misukosuko kule ofisini, kila ambacho anakipeleka mbele ya baraza licha ya cheo alichopewa, inaonekana baba yake ameanza kuwa mkali kidogo, hamuoneshi ushirikiano. Anapofika anamponda mbele ya wafanyikazi wengine na kunakuwa kunatokea mambo mengi sana. Lakini yupo mtu wa karibu ambaye ndio secretary wake, ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana, akimtia moyo bosi wake kwamba usife moyo. Lakini tumeona Mpare anachomoka kwenye hatari ya kwenda gerezani kwa kesi mbaya sana ya kuiba gari, na hii ni baada ya Lei kurudi kutokea Japan na kusema mbele ya manager na askari wale kwamba aliagiza hilo gari yeye aletewe na alikuwa analihitaji ule usiku ili mambo yapate kwenda sawa sawia. Basi mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata ili tuweze kuona kisa hiki kitaendelea namna gani. Tukutane kwenye episode ya 29. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Asante sana kwa wakati wako mpaka hapa. Bila shaka basi umeburudika vya kutosha. Basi kaa mkaa wa kula kwa episode itakayokuwa inafuata.